Baba zangu nilinde.
Yesu,
Mungu,
Yesu,
we Mungu wewe.
Yesu, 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 we Mungu,
Ona maumivu nilionayo juu ya mwanangu, ona maumivu anayoteseka nayo mke wangu, ona maumivu ya watoto wangu wanavyolia, wakunihurumia, wakuhangaika jinsi ya kuniokoa,
we Mungu, we Mungu, na uone Mungu, na uone Mungu, na uone Mungu, we Mungu, we Mungu,
wanahangaika. Mungu, mbona nimegeuka kwa mateso kwa watu wako, mbona nimegeuka kwa mateso, mbona nimegeuka kwa kilio, mbona
we Mungu, we Mungu, na uone, na uone Mungu, na uone. NILICHO experience nikaona wakati mwingine tunaishi kwenye dunia ambayo ni afadhali uwe mtu, afadhali ubake mtu kuliko uue masilahi ya watu, kuliko uue masilahi ya watu. Yani uzungumzie kitu kitakachopelekea kama kuna mtu alikuwa anataka aibe, apole, aharibu mahali, utakapoongea neno linaloharibu kile kitu, yani wewe unaweza ukaonekana ni mtu unayestahili kuteswa sana duniani. Sasa leo nisiende huko, nikwambie tu kwa wale ambao mlikuwa mnasikia hali yangu ni mbaya, kwanza nikwambie tu kwa kukaa kwenye ndoo hapa, nimekaa tu kwa ajili ya kwamba nitoe kipindi, lakini wakati mwingine najua sitaweza, nitakuwa tu nikaa kwenye kiti, lakini ndoo hii ndio niliyotoka nayo jela. Nilipewa siku ya kwanza tulipoingia, kwa sababu sikujua utaratibu, nikapewa ili niwe naogea hiyo na kutunzia vitu, na baadaye ninapotoka nikasema basi hii ndio begi yangu nimetoka nayo, na kama sio hii nikabadilisha nyingine, kwa sababu naamini mimi ni mfungwa wa Kristo. Huenda kuna mpango ikaendelea, bado inatakiwa aje arudi tena, kama hakuna atakayepigana pamoja nami yakaepuka, nikarudi ni mfungwa, nikabaki huku raia ni mfungwa, sababu nifungwa moyo, lakini pia bado naendelea, niko kwenye mateso makali juu ya madhira yaliyonikuta. Kwa hiyo kama ukujua kila ambacho ulikuwa unasikia kwamba hali yake ni mbaya, kwanza fahamu huu mkono, yani hivyo nilivyokuambia wenyewe ndio nimeondoa kabisa, sio sehemu ya ugonjwa. Lakini mgongo kwa kweli, hususan nikikaa kwenye eneo kama hili la ndoa ambayo sijaegemea mahali ni shida. Lakini kwa wale ambao mkujua, najua kwa sasa kule gerezani hatuna tena ile heshima ya kwamba mimi ni mchungaji. Kwa hiyo tulikuwa tu ni watu ambao wakati mwingine unakuwa kifua wazi mahali fulani unapotaka kuoga, unapotaka kwenda mahali, ama wakati mwingine kukiwa na ukaguzi fulani. Ingawa waliniheshimu sana kwa kiwango fulani, waliniheshimu sana, lakini bado hali hizi basi hazikuwa aibu tena. Nataka nikuonyeshe kiujumla wa mkono huu mwingine hauna ushirikiano unaofanya kama ni umoja. Nataka nikuonyeshe hii sehemu iliyovimba hapa nyuma, naamini utakuwa unaiona hii sehemu. Sasa hii imezidi kuleta shida sana, imezidi kuleta shida sana kwenye mwili sana, kwa sababu wakati mwingine nikiegemea mahali kwenye kiti, kwenye mto nimekaa kwa naweza nikastahimili, lakini baadaye ikawa hata kugusisha kwenye mto wakati mwingine inauma sana. Kwa muda mwingi ni kulala hasa kifudifudi, hata ukilalia upande wa kulia huo, wakati mwingine unasukuma huo uvimbe. Nimetaka baadhi ya watu, pengine ulikuwa unasikia, alafu nasema itakuwa najifanyisha. Hapana mpendwa, wakati mwingine basi afadhali tungefanya zile kazi za kule jela kuliko maumivu tunayoyapata mchana na usiku. Yaliongezeka sana maumivu haya kwa sababu ya miundombinu na namna za ukaaji kule na maisha yaliyoko kule. Sababu haya matatizo sio kwamba yameanza leo, yapo siku nyingi, lakini yaliongezeka sana kwa sababu ya mazingira ya kule jela. Kwa kumalizia, niambie Jumapili Tutakuwa na maombi ya kumshukuru Mungu hapa nyumbani, hapa kwangu, kwa sababu kwa wale ambao hamfahamu, hapa ambapo tulikuwa tunapaita kikosi kazi cha Injili, basi hao kikosi kazi cha Injili wamepanga tumewaweka wako nyumbani kwangu. Huu uwanja na vingi vilivyofanyika hapa, wengi walivikuta vikiwa hivyo, na hata walipokuwepo wengine bado walikuwa wanaona vinafanywa na wengine wanafanya kama kwa baba yao aliyewasaidia. Kwa hiyo uwanja wengi hawajui hata ulinunuliwa lini, ulinunuliwa na nani. Kwa uwanja na vitu vingi vilivyoko hapa au vyote vinunuliwa, nilinunua mimi. Kwa hapa ni nyumbani. Kwa hiyo nawakaribisha yeyote uliyelia pamoja nami, na naamini hilo halina tatizo kwa namna yoyote, kwa sababu watu hufanya vipaimara, watu hufanya shukrani baada ya kutoka kwenye ajali, watu hufanya ibada za maombi majumbani mwao, aidha wanapojipanga kulazimisha kuwa kanisa mahali. Kwa naamini wamezuia kuendesha shughuli za kikosi kazi, hawajazuia kuendesha maombi au kuomba, hawajazuia kuomba nyumbani, hawajazuia kuomba nyumbani. Katika hukumu ile hawajazuia kuomba. Naamini hivyo, najua hivyo. Kwa hiyo yeyote unayetaka hasa kuniona, kuongea na mimi, kushiriki ibada ya maombi hayo, nakukaribisha sana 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 hapa Isheshe. Bila shaka wengi mnapafahamu na wengi mwaweza kuuliza ukishafika tu Isheshe kwamba kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.